Wakati nakuja aliniambia tuna changamoto kadha wa kadha, na mimi nikasema ngoja tumtafute mtu mmoja pia kijana mwenzenu na kiongozi kijana aje awasalimie tu, ila anajua kwamba viongozi wa jimbo hili wana safari ya kutoka hapa kwenda wapi? Taifa, na hawana hela, si ndio? Mwezi ujao. Lakini pia tumeambia samani za ofisi. Huyu si mwingine ni Jasmine Ng'umbi, yeye ndiye mkurugenzi. Ukisikia CF zote, yeye ndio boss sasa, mtoto wa mzee Ng'umbi mwenyewe. Karibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, wakurugenzi wote, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, viongozi wa vijana wote, natambua uwepo wenu. Vijana wenzangu, Kristu Kristu. Kwa majina naitwa Jasmine Chesco Mumbi, kama alivyosema naibu waziri, mimi ni kijana mwenzenu nyumbani hapa hapa Mafinga, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya CF ambayo inapatikana hapa hapa Mafinga. Kwa kweli ninashukuru kwa kukaribishwa na naibu waziri nimsindikize katika kongamano lenu. Kwa kweli mimi nimefurahi na niseme tu niko pamoja na vijana, niko pamoja na naibu waziri. Hivyo basi, wakati vijana viongozi wetu hapa anaongea kutuelezea matatizo yetu, lakini pia kutuelezea mafanikio yetu, mimi nimefurahi sana niliposikia mafanikio yetu. Lakini nikasema hawa vijana wana matatizo na ni vijana wenzangu, wana changamoto ambazo wanazipitia. Kwa nini kwa muda huu, kwa kidogo nilicho nacho, nisiwaunge mkono kwa kutatua matatizo yao? Nikaona si mbaya nikitoa hata kiasi kidogo cha 500,000 ili vijana wenzangu muendelee kutatua matatizo yenu wakati tukiendeleza umoja na ushirikiano. Lakini pia nimegundua katika kongamano hili la vijana tuna viongozi wetu washupavu, viongozi wetu bora ambao wanafanya kazi kitimilifu. Viongozi hawa, mimi kwa upande wangu nimeshangaa kuona viongozi hawa ni wanaume tu, lakini mabinti kama mimi, naomba niwaambie neno moja. Mabinti tunaweza tukawa viongozi, si wanaume tu ndio wanaoweza kuwa viongozi. Ni mategemeo yangu kuona kongamano linalokuja kuna viongozi wa kike kama mimi. Kwa hilo mimi nawaomba mabinti wenzangu mzingatie hilo. Kongamano lijalo tusiache wanaume tu ndio wasonge mbele, ila na sisi wanawake tuwe mstari wa mbele katika kuongoza vijana wenzetu. Lakini tumesikia hapa tunaambiwa kuwa vijana tunatakiwa kuwa mstari wa mbele, kwa maana vijana ndio taifa la kesho. Kwa kama vijana tunatakiwa kuwa mstari wa mbele, tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kwa namna gani? Tujitahidi kufanya yale mambo yaliyo mema katika jamii. Tukifanya mambo yaliyo mema ndio tunalitengeneza taifa letu la kesho kuwa zuri zaidi na bora zaidi. Kwa mimi naamini katika mkusanyiko huu wa vijana uliopo hapa, kesho tutapata viongozi bora kama Mheshimiwa Naibu Waziri wapo humu ndani, ila tuendelee kuonesha umoja wetu na ushirikiano ili tuweze kufika mbele zaidi, lakini tuweze kuleta matunda katika nchi yetu. Vijana tusiwe tegemezi, vijana tusilale, vijana tuamke, tupambane. Nashukuru sana.
Tupa neema na kibali cha uhai, sio jamani? Na ametupa ka kitu fulani ambacho ni kwake mwenyewe, ndio tunapeleka kwa jamii ya wenzetu. Kwa mtu akitoa sio kwa sababu ana mihela, ni kwa sababu tu ameguswa, au sio? Tuna watu wenye mahela wengi tunawafahamu na mimi nawajua, lakini mwambie atoe hata shilingi 5,000 hatoi. La pili, wakati nakuja nimepigiwa simu na dada yetu mmoja anaitwa Fatuma Rembo. Dada yetu mmoja anaitwa Engineer Fatuma Rembo. Sio mnamfahamu? Wachache wanamfahamu.
Yeye ni mjumbe wa vyakula wa Umoja wa Wanawake Taifa kutokea mkoa wa Iringa kwenye Chama cha Mapinduzi. Akaniuliza hilo kongamano ni la namna gani, nikamuelezea. Akaniambia kwa kuwa nawapenda vijana na mimi, yani yeye, maana mimi ni babu sasa, sio kijana, nina miaka isiyofika hata 35, niko China sasa hivi kwa shughuli zangu. Mwambie mwenyekiti, nimeambiwa nikuambie atachangia shilingi milioni 2. Kwa hiyo ataunga mkono pia jimbo jipya linapoanza, si ndio jamani? Tunapoanzisha jimbo jipya, mmesema hamna samani na kadhalika. Sasa mimi nilikuwa na mimi nimejipanga nitoe angalau hata shilingi 100,000. Sasa huyu kama ametoa milioni 2 ameshaniharibia mpango wangu wote. Lakini mimi niko hapa hapa kila siku, au sio? Natoa kila hatua mnavyoweza. Au mwenyekiti afikisha akili? Afikishi? Afikishi, anafikisha. Sasa kwa sababu yeye ametoa milioni 2 na dada ametoa 500,000, na mimi nitakamilisha inayobakia hii tuwe na milioni 5. Na tumekubaliana fedha hii itolewe kati ya mwezi huu na mwezi ujao wa 10. Tu tumeshamaliza. Sawa eh? Hiyo ndio time frame yetu.